Excuse me, hapa ndo Safaricom? Yes, karibu sana. Hapa ndo Safaricom. Tukusaidiaje customer? Yes, nilijua tu sijapotea. Anyways, nilikuwa naongea na mwenzenyu kwa simu, akaniambia kuna job vacancy nikuje. Oh, wewe ndo tulikuwa tunaongea naye kwa simu? Yes, ni mimi nimekwambia niko na masters na degree. Sawa, nipatie dakika moja tu nikuje. Na kaa naweza uliza kazi inaanza leo ama? Kazi utaanza tu sasa hivi. La, hata siamini napata kazi Safaricom. Mimi lazima niwekee watu status. Walidhania wameniroga lakini watajua wajui.
Wenye walisema hatuendi mbali.
At least sasa nitaanza kusaidia watu na mashida zao za simu.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Ndakuwa tajiri, nitaomoka next week niko Dubai.
Hapa ni wapi? Mwalimu wa math ulisema siwezi enda mbali. Hapa ni wapi?
So hapa niko na mfuko na ndani iko na lines, na so hizi lines ni za kuuza.
Oh my God.
So ndani pia kuna microphone ile yenye itakuwa inakusaidia kwa kufanya kazi, na kile utafanya ni utatafuta tu pahali pazuri mahali kuna kivuli, wewe kelele lines zako hapo upate customers whereby will be paying you at a commission. Ngoja, ni kama sikuelewi. Kanaweza uliza hii ni ile kazi ya sijui line ya Airtel free, Telkom free, Safaricom 50 tuna replace na kuregister line karibu customer. Ah, kumbe hata unajua. Very nice. So utaanza kazi sahi ama? Ai, ni kama si wewe nilikuwa naongea naye kwa simu. Ai, kwani wewe si Okumba? Mimi niuze line. Hapana, si mimi, mimi naitwa John. Ai, Albert, hebu niangalie hapo kwa system kama kuna mtu anaitwa John. Najua iko si kuna mtu mwingine amejua kazi tofauti leo, lazima atanipea kazi yenye nataka.
Hakuna.
Hakuna boss. Mwambie angalie Jonathan. Na Jonathan pia hiyo hakuna boss.
Pia hiyo hakuna.
Ai, na Steven ama Moses James hivi.
Get out of here, man.
We kwani unaitwa nani? Hakuna situ, acha tu, hata nimepigiwa simu nikaambiwa niko na daro. Mimi si student, masters natoa wapi sasa?
Jesus is Lord.
Siku hizi watu wako na mchezo na kazi.